AZIZ KI na OKELLO wanaungana hapa ni kama pete na kidole. Unadhani rekodi zao hizi ninazotaka kuzitaja hapa zitaifanya Young Africans iwe mbali kiasi gani, pengine kutoa hata ubingwa wa Afrika? Maana mnyama Simba Sports Club hawezi kuambulia kitu kwa rekodi hizi. Hebu zisikie. Usisahau hii ni Fumo 255. Karibu katika sajili hii kubwa kabisa ya AZIZ KI Stephane na Allan Okello, ambao tayari Allan Okello yuko Young Africans na rekodi zinambeba kweli kweli. Allan Okello. Tunafahamu na kutambua kwamba Okello ni usajili mpya wa Young Africans katika dirisha dogo, akijiunga akitokea Vipers ya Uganda, na kiuhalisia mpaka hivi sasa Allan Okello ni moto wa kote mbali. Hii ni rekodi yake ya hivi karibuni, naweza nikasema ni mwezi huu tu. Amefanya mambo makubwa Allan Okello kiasi kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka mwenyewe anashika kichwa, anasikitika, anasema huyu kijana mwenye umri mdogo wa miaka 25 anafanya mambo makubwa kama ambavyo yeye mwenyewe hakutarajia. Hii rekodi inaonyesha kwamba Allan Okello mwezi huu Mei ameshafunga jumla ya mabao 9. Yaani Allan Okello ukimlinganisha na mtu kama Feitoto ambaye Feitoto ana magoli 12 kama sijakosea, Allan Okello ana magoli 9, lakini kwenye michezo Allan Okello kacheza michezo michache sana lakini tayari ana magoli 9, ni magoli kama takriban matatu tu amfikie Feisal Salum Feitoto ambaye ana magoli 12. Na rekodi hizi za Okello zinafanya watu tufikirie kwamba hivi Okello akikutana huyu na AZIZ KI Stephane Mwamba huyu inakuwaje unadhani Young Africans? Kwa sababu AZIZ KI bwana, rekodi yake nayo ni kubwa ukizingatia AZIZ KI na Okello, rekodi ya AZIZ KI ni kubwa kuliko, inatisha kwamba tunafahamu AZIZ KI wakati anaondoka Young Africans alifanya mambo makubwa sana, na tunatambua alichukua tuzo ya MVP, na hii ni tuzo kubwa sana, lakini alichukua pia tuzo ya kiungo bora msimu huu wa 2023-24. AZIZ KI pia alichukua tuzo ya ufungaji bora akiwa amefunga jumla ya magoli 21 na alichangia ametoa asisti ya magoli 8. Na hivyo Stephane AZIZ KI akawa na msimu bora kwelikweli.